بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika darsa au silsila ya darasa za sira Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuendelea kuzungumzia aamul wufud, mwaka ambao yalikuja makabila mbalimbali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine kwa ajili ya kusilimu na wengine kutaka sulhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengine walikuwa na mengine yao ambao wameajia kama tutakavyoona leo. Na sitazungumzia makabila yote yaliyokuja kwa Mtume sallam sababu itarefuka sana, isipokuwa hii ni mfano. Kwa pengine leo tutakaowamalizia hawa, tutaangalia ikiwa kuna dharura pengine kuzungumzia, kesho tutawataja. Ikiwa hakuna dharura tutosheke na hawa baadhi wawe ni mfano katika wale waliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa moja kwa moja tutaenda katika sehemu nyingine katika sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pengine tukishamaliza amul wufud moja kwa moja insha Allah taala tuingie katika kuizungumzia Hajjatul Wadaa, hija ya pekee ambayo alihiji Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 10 baada ya hijra. Kisha baada ya hapo hiyo ni wafatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika makundi yaliyokuja, wafd Bani Amir wa muhawalatu ightiyal an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wafd ya Bani Amir ambao hawa malengo hasa yaliyowapelekea wao kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mipango ya kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hii wafd alikuwepo Amir ibn Tufail au Amir ibn Tufail wa Arbad ibn Qais wa Jabbar ibn Salama, وكان هؤلاء رؤساء القوم وشياطينهم. Na hawa tuliwataja ndio walikuwa viongozi jamaa zao walioacha nyuma, na hawa ndio walikuwa mashetani katika watu waovu miongoni mwa watu wao. Faqadima aduwullah Amir ibn Tufail ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yuridu al-ghadra bihi. Huyu bwana alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Amir ibn Tufail, malengo yake ni kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kummaliza bila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kugundua hilo, ndivyo wanavyodhania. Faqala lahu qaumuhu ya Amir inna an-nasa qad aslamu, jamaa zake wakamwambia, ewe Amir, watu wamesilimu, maana makabila mbalimbali watu wameingia katika Uislamu kwa wingi. Faqala wallahi qad kuntu alaytu alla antahiya hatta tatba'a al-arabu aqibi wa ana atba'u aqiba hadha al-fata min Quraysh. Sema huyu, wallahi nimeapa kuwa hili jambo halitakwisha mpaka Waarabu wanifuate mimi nyuma yangu na mimi nimfuate huyu bwana mpaka nimmalize huyu kijana katika vijana wa Quraysh. Thumma qala li Arbad idha qadimna ala ar-rajul fa inni shaghilun anka wajhahu, akamwambia Arbad ambao alikuwa pamoja, Arbad ibn Qais, huyu bwana nitamshughulisha mimi, nikishamshughulisha njoo kwa nyuma fanya nini? Umkate kichwa, muue. Sema fa inni shaghilun anka wajhahu fa idha fa'altu dhalika fa'luhu bisayfi, nikishamshughulisha mimi basi wewe njoo umuue kwa upanga wako. Huu ndio ulikuwa mpango walioupanga kuja kummaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kwa khiana kama hii, si kwa kupambana naye, kumfanyia khiana. Falamma qadimu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala Amir, walipokuja kwa Mtume sallam, huyu Amir ibn Tufail akamwambia, ya Muhammad khalini, ay uridu minka khalwa, nataka tukae faragha mimi na wewe na mazungumzo, kama na mazungumzo muhimu kando hivi. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا والله حتى تؤمن بالله وحده، لا والله, hilo hulipati, sikai na wewe faragha mpaka umwamini Allah subhanahu wa ta'ala, umpokeshe. قال يا محمد خالني قال حتى تؤمن بالله وحده لا شريك له، kimwamini Allah sawa. Falamma aba alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam alipokataa kukaa na yeye kando, ilikuwa ni mpango wake. Qala lahu ama wallahi la amla annaha alayka khaylan wa rijala, wallahi nitakujazia jeshi la farasi na watu kutembea niji hapa, yani nikupige vita wewe. Falamma kharaja wawalla, yule bwana alipoondoka. Na mtu aweza kuuliza, huyu mbona amwambia hivi Mtume sallam na hamuui? Si alikuwa yoweza kumkata kichwa pale? Hawezi kuambia masahaba uweni huyu, lakini Mtume sallam hafanyi khiana. Huyu hakuja alivyokuja kwa sura ya kuwa kuja kwa ajili ya vita, amekuja kama wafd, na mtumwa hauawi. Mtume sallam hafanyi khiana. Yule bwana akasema maneno hayo kwa jeuri akatoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtizama yule bwana akiwa yuondoka, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma kfini ya Amir ibn at-Tufail, ya Allah nitosheleze Amir ibn at-Tufail kwa kile utakachokichagua, ya Allah tutosheleze huyu bwana. فلما خرجوا من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عامر لأربد، walipotoka kwa Mtume sallam, Amir akamwambia Arbad, waihak ya Arbad, aina ma kuntu amartuka bihi, iko wapi ile amri ambayo nilikuwa nimekuamrisha kuwa tukikaa umuue huyu bwana? Wallahi ma kana ala wajhi al-ardi akhwafu indi ala nafsi mink, Wallahi hakukuwepo katika hii ardhi mtu ninayemcha na kumwogopa kama wewe. Nilikuwa nakuona shujaa sana. Wa aimullah la akhafuka ba'da al-yawmi abada, na apa kwa Allah wewe sikuogopi tena, kumbe huna maana yoyote. Ushindwa bwana, nimekupa kazi ndogo washindwa, una kitu kidogo wewe. Faqala lahu Arbad, Arbad akamwambia huyu bwana, la aba lak la ta'jal alayya. Na hili dua walikuwa wakitumia Waarabu wakizungumza katika mazungumzo kama haya. Usifanye haraka, tulia, nikueleze kile kilichotokea pale. Fawallahi ma hamamtu billadhi amartani bihi illa dakhalta baini wa baina ar-rajul afa adribuka bisayf. Sijanyanyua kuwa nataka kutoa upanga wangu na kutaka kufanya kile ambacho umeniamrisha nikifanye, isipokuwa na kuona wewe uko katikati yangu na yeye. Sasa nikupige upanga? Kwa yule bwana alikuwa amuona yule bwana mbele yake, kila akitaka kumvamia Mtume salama amuona mwenzake mbele yake. Na hii ni himaya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alitaka kumhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah shamwahidi Mtume salama jambo hili. Ya ayuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Allah shamwahidi kuwa atamuhifadhi kutokamana na watu, hakuna anayeweza kumkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma kharaju raji'ina ila biladihim, hawa mabwana wakarudi, warudi kwao, wende wakakusanye watu kule ili wampige vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokuwa njiani, hata idha kanu bi ba'd at-tariq ba'atha Allahu ala Amir ibn at-Tufail at-ta'un fi 'unuqihi. Allah subhanahu wa ta'ala akamtumilizia huyu Amir ibn at-Tufail ta'un katika shingo yake. فقتله الله سبحانه وتعالى في بيت امرأة من بني سلول وهم من أذل العرب وأضعفهم. Allah subhanahu wa ta'ala akamwangamiza katika nyumba ya Bani Salul ambao walikuwa ni Waarabu wadhalilifu madhaifu, chukuliwa ni watu madhaifu sana. فقال عامر بن الطفيل أغدة كغدة الإبل وموت في بيت سلولية. Hivi nashikwa na taun, ambao hii taun ghudda ya washika ngamia, yeye ikampata ni uvimbe unaokuwa baina ya nyama na ngozi, afura hivi, kafura kwenye shingo yake, kisha nafa kwenye nyumba ya hawa watu kwa kibri alichokuwa, akatoka katika hali kama hii. Thumma kharaja famata fi tariq, kama alivyomwapiza Mtume sallam, akafa njiani. Na katika Sahih al-Bukhari hili tukio pia limeelezewa, anna Amir ibn Tufail ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wa Amir ibn Tufail alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akazungumza naye, akatoa juhudi zake na akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam chaguo, mpaka kumwambia mimi nitakuwa khalifa wako baada yako, ikiwa si hivyo basi nitakuletea jeshi. Mtume sallam akamwambia ondoka, hakuna kitu wapata. Anaenda kaleta ile jeshi, uende. Akamwapiza Mtume sallam, akapatwa na hayo maradhi ghudda, taun ambayo yawapata wanyama ngamia. Alipopandishwa juu ya farasi wake akatoka, ikawa ndiyo sababu ya yeye kufariki.
Hii ilikuwa ni wafd ya Bani Amir, na hizi ndio habari zao. Wakaondoka wakaambulia patupu. Kuna wafd Abdul Qais. Wafd ya Abdul Qais ambao ndio alikuwepo Al-Ashaj. Hawa walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wafd Abdul Qais tukio lao limetajwa katika Bukhari na Muslim. Anna Abdul Qais wafadu ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala lahum mimman alqawm, man alqawm, nani nyinyi, watu wa wapi? Au man alwafdu, ni watu gani nyinyi, kundi la kutoka kabila gani? Qalu Rabi'a, katika kabila la Rabi'a. Qala marhaban bilqaumi au bilwafdi ghayra khazaya wala nadama. Hii hadithi tuliyokuisoma. Mtume sallam akawakaribisha na kuwasifu kuwa hawa hawakupata khazai wala majuto kwa kuwa walikuja kusilimu, wala hawakumpiga vita Mtume sallama hata wakati kabla ya kusilimu. Kwa hawakupata khazai wala hawakupata majuto. Faqalu ya Rasulullah inna la nastati'u an na'tiyaka illa fi ash-shahr al-haram wa bainana wa bainaka hadha al-hayy min kufari Mudhar. Ya Rasulullah, sisi hatuwezi kukujilia wewe isipokuwa katika huu mwezi, katika miezi ya al-Hurum ndio waweza wao kwenda. Lianna al-Arab kanat la tuqatilu fiha, Waarabu walikuwa wakiheshimu sana miezi hii, miezi ya Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na Rajab, miezi minne. Na hawa Mudhar ndio ikaitwa Rajabu Mudhar, ni watu waovu wanaovamia na nini, lakini ikifika Rajab weka silaha chini, anayepita yuwapita kwa amani. Walikuwa wakiheshimu sana mwezi. Kwa hivyo hatuwezi kuja kwako isipokuwa katika miezi hii. Fatalabu min an-nabii sallallahu alayhi wasallam an ya'murahum bi amrin faslin ay yubayyin lahum al-haqq min al-batil. Wakataka kwa Mtume sallama awape amri ambayo itawabainishia wao baina haki na batil, yukhbiru bihi qaumahum fi biladihim, ili wawajulishe jamaa zao watakaporudi kwao. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha na kusema amurukum bi arba'in wa anhaakum an arba', na waamrisha mambo manne na nawakataza kutokamana na mambo manne. Amurukum bil imani billahi wahdahu, katika kitabu al-Iman katika Sahih Muslim ametaja ya hadithi ya Imam Muslim rahimahullah ta'ala, na tuliwahi kuisoma. Atadruna mal imanu billah, mwajua nini kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala? Kisha akasema shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Wakawaamrisha kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na akafasiri iman kuwa ni shahada ya la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, wa iqamu as-sala wa ita'u az-zaka wa siyam Ramadan, kaamrisha haya. Wa an tu'tu al-khumus min al-maghnam, na watoe khumus katika ghanima, kwa sababu walikuwa majirani zao ni kufar na hao walikuwa ni watu wa jihad fi sabilillah. Mtume sallam akawaamrisha watoe khumus katika ghanima watakaoipata. Kisha akawakataza kutokamana na ulevi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza kutokamana na ulevi na kutumia ulevi. Kwa hivyo qala wa anhaakum 'anid dubba wal hantam wan naqir wal muzaffat, na vyombo ambavyo hutia ndani tende na nini zikaoza kule kisha ikageuka mvinyo. Fahfadhuhunna wad'u ilayhinna man waraakum, basi hifadhini kisha mwalinganie wale mlioacha nyuma huko.
katika haya. Hao walikuwa ni wafd Abdul Qais. Wao hawakuwa na makubwa, wamekuja kutoa bai'a kwa Mtume sallam na wameamini, na Mtume sallam akawapa tazkia watu hawa na kuwasifu kuwa ni watu waliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hawakupata majuto ya aina yoyote wala hawakupata khazai ya aina yoyote, kwa sababu hawakumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Miongoni mwa wafud katika wafd waliokuja, wafdu Bani Hanifa. Wafdu Bani Hanifa, qadima wafdu Bani Hanifa ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa kana fihim Musailamatul Kadhab. Wafdu Bani Hanifa walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na alikuwepo pamoja na wao Musailamatul Kadhab. Musailamatul Kadhab, hu Musailamatul Kadhab yeye alidai utume. Qadima Musailamatul Kadhab ala ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam faja'ala yaqul, huyu Musailama alikuja kwa Mtume sallam akawasema, in ja'ala li Muhammadun al-amra min ba'dihi tabi'tuhu, Muhammad akinijalia mimi niwe ndio kiongozi baada yake, ama akinipa kazi ya utume baada yake. Jamaa mwenda wazimu, yani akinifanya mimi ni mtume baada yake, ama ndio niwe kiongozi baada yake, basi mimi nitamfuata. Waqadimaha fi basharin kathirin min qaumi, na alikuwa na tabajuh na dhajja. Alivyokuja alikuja na watu wengi, kaja na watu wengi kweli kweli. Hatumtaka mtume, nyinyi mna wazimu, utume mtu ajichagulie wajipa. Allah ndiye anayempa mtu utume, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Lakini Musailamatul Kadhab na jamaa zake aona kuwa basi akienda pale na wale jamaa zake wakiwa ni wengi, atapewa utume. Sasa mimi baada ya mimi kuondoka, wewe ndio utanirithi utume, ama wewe utakuwa khalifa baada yangu. Kaja kwa Mtume sallam, Mtume sallam habari anazo. فأقبل إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه ثابت بن قيس ابن شماس خطيب النبي صلى الله عليه وسلم. ثابت بن قيس na huyu ndiye ambaye alilia sana iliposhuka aya alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, sababu yeye alikuwa na uzito katika kusikia kwake. Kwa hiyo wakizungumza pia zungumza kwa sauti ya juu, kwa sababu mtu akiwa hasikii vizuri aona watu wote hawasikii vizuri. Sasa pengine wakati mwingine akanyanyua sauti yake akasema hii aya anayekusudiwa mimi. Mtume sallam akawa hamuoni msikitini, Thabit yuko wapi Thabit? Akaenda akiuliziwa, kumbe bwana yualia kutoka ile aya ishuke, kwa nyumbani yualia. Ana nini? Asema huwa min ahli an-nar qad habita amalu, amali zake zishaharibika. An tahbata amalukum antum la tash'urun. Sababu yeye anasema la huwa min ahli aljanna, akapata bishara ya pepo kutoka kwa Mtume sallam. Kwa hivyo huyu Thabit ibn Qais ibn Shammas akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi yadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qit'atu jaridin, na Mtume sallam mkononi ameshika kijani cha mtende. Kile mtende ule kuna kile kijani kidogo kile kibeba. Hata waqafa ala Musailimah al-Kadhab hadha fi ashabi. Mtume sallam akaja mpaka kwa Musailama amesimama mbele ya jamaa zake. Faqala, akamwambia law sa'altani hadhihi alqit'ata ma a'taytukaha, wacha kuomba hayo makubwa unayoomba, ungeniomba hili jani sasa hivi sikupi. Hili jani mmelishika mkononi ndi, ungeniomba hili saa hii sikupi, hakuna chochote utakachokipata. Walan ta'du amra Allah fik, na hautaruka amri ya Allah juu yako. Wala in adbarta la ya'qirannaka Allah, na ukinipa mgongo ukiondoka usifuate haya ninayokuja nayo, Allah atakuangamiza wewe.
Wa inni la araka alladhi uritu fika ma raaitu, na mimi naona ni wewe ndiye niliyekuona katika kile nilichokiona usingizini. Na hii Mtume sallam aliota ndoto ikawa tafsir ni huyu mmoja wa Musailama al-Kadhab. Ibn Abbas mpokezi wa hadithi yasema, fa akhbarani Abu Hurairata anna Rasulullah sallam qala bainama ana naimun ra'aytu fi yadayya siwarain min dhahabin fa ahammani sha'nuhuma, nilikuwa nimelala nikaona mkononi mwangu muna mabangili makubwa mawili ya dhahabu, ikawa yantia dhiki yale mabangili mawili. Fauhiya ilayya fil manam, akaletewa wahi usingizini, animfukhuma, puliza katika hayo mabangili mawili. Fanafakhtuhuma fatara, ikapuliza hivi zile bangili zikaruka kwa mpulizo tu hivi. Faawaltuhuma kadhabaini, na hii maana yake yani kuna watu ambao watapinga da'wa ya Mtume sallam na wanashauka, watakuwa na watu wengi sana dhidi ya da'wa ya Mtume Muhammad sallam. Na hivi ndivyo walivyokuwa Musailama katika Ghazwatul Yamama, walikufa qurra wengi sana katika masahaba Mtume sallam, na ndio ikawa ni sababu ya kukusanywa Qur'an wakati Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Lakini Khalid ibn al-Walid aliwaadhibu sana mpaka akauawa Musailama na nani? Wahshi radhiyallahu anhu arda. Wahshi ambaye yeye ndiye alimua Hamza radhiyallahu anhu arda, ammi yake Mtume sallam, na yeye ndiye akamua nani? Musailama. Kwa mfano wa ule mkuki shika mkononi, akampiga nao Musailama, ikawa yuwafurahi kuwa hii ni kama fidia ya kuwa mimi nilimuua Hamza wakati nilipokuwa ni kafiri, na niliposilimu nimemuua mtu muhimu kwa makafiri na washirikina ambaye ni Musailama al-Kadhab. Kamtupia kwa ule mkuki akamuua. Kwa Mtume sallam asema ameona ndoto hii, faawaltuhuma kadhabaini yakhrujani ba'di, nikaitafsiri waongo wawili ambao watatoka baada yangu. Fakana ahaduhuma al-Ansi, mmoja wao akawa ni al-Ansi ambaye ni wa Yaman, Sanaa. Wal-akharu Musaylimah al-Kadhab, Musaylimah al-Kadhab sahibu al-Yamama, na mwingine ni Musaylimah al-Kadhab wa Yamama. Na Mtume sallam alipopuliza akafasiri ile ndoto waongo wawili, mudda'iyaini linnubuwati, watu wawili ambao walidai utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kule kueleza kuwa ni siwaraini min dhahab na nini, ni kuwa taqwa shaukatuhum min ba'di zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, watakuwa na nguvu, wana jeshi kubwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa mmoja wao ni Al-Ansi wa huwa Al-Aswad ibn Ka'b, Aswad ibn Ka'b, wal-akhar ay wal-kadhab al-akhar, na muongo mwingine Musaylimah al-Kadhab sahib al-Yamama alladhi min madinati al-Yamama, kutoka katika mji wa nini, wa Yamama. Na huu ni muujiza katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na dalili katika dalili za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao ni wafdu Bani Hanifa. Na hapa pia mtu aweza kusema kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumua pia Musailima al-Kadhab? Angeweza kumua kwa sababu ni katika al-wufud war-rusul, war-rusul la tuqtal, ni watumwa hawa, wametumwa na jamaa zao kuja pale, na mtumwa hauawi. Kama vile pia Mtume sallallahu hafanyi khiana. Kwa hivyo akawawacha, hakuwaua hawa watu wawili. Haya ni katika yale yanayofungamana na baadhi ya makundi yaliyokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Yapo makundi mengine kama wafdu Tai, wafdu al-Ash'ariyin, wafdu Hamdan, na pia kuna wufudi nyingine ambazo zimekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama wafdu Bani Saad bin Bakr, kadhalika wafdu Suda. Hao wote ni katika makundi ambayo yalikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam.
Taangalia kile ambayo wale ambao kuna dharura kuwataja katika matukio haya tutakayosoma insha Allah taala tutayataja. Ikiwa hakuna dharura, yani bimaana walikuja tu wakasilimu kuondoka katika wale ambao walikuja, basi wale ambao wale hatutawataja insha Allah. Lakini tujue kuwa makundi mengi yalikuja kwa Mtume sallam, hii ikiwa ni mfano wa wale waliokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukitoka kwenye al-wufud moja kwa moja tutaingia katika hajjatu alwadaa. Tuisome haji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohiji katika mwaka wa 10. Kisha baada ya hajjatul wadaa kinachofuata ni kuzungumzia kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.